Bien sûr, ma voix n'est plus bonne,
Njo vile sauti yangu haina tena mzuri.
Mais vous pouvez le comprendre.
Sa munayua,
Lorsque nous annonçons la parole de Dieu, nous le faisons,
wakati tukunahubiri sauti ya Mungu tukunaifanya na roho yetu yote,
nous ne ménageons,
atubembeleshe sauti,
nous parlons comme s'il s'agissait
tukunahubiri sema njoo ni makutano yetu ya mwisho, njoo atuyue kama tena tunaweza kupatana.
jamais si nous Ici, nous avons perdu l'habitude
Hapa atukalake tukunasema tena nguvu
de parler avec tout ce qui est à nous.
kulalamika
Nous avons l'amplification.
juu tukuna mamikro na maamplificateur,
Parler dans ces microphones
ni kusema tu polepole mu micro
est déjà souligné.
Na bantu bote batashikia.
Mais il est souvent nécessaire d'insister
Sasa inakalaka ya mafaa kuluria pa ile tukunasema
sur ce que pour que les gens sachent que
juu bantu bayue asema ile tukunasema njo ile tukunawaza Na ile tukunawaza njo ile tukunasema.
l'on pense. A toujours agi ainsi.
Tunayua se njo vile Mungu yanikalake kunafanya.
Dit ce qu'il pensait.
Mungu anasema kile anawazaka na ile anawazaka njo ile anasemaka.
Toujours garanti.
Kwa muntu abikalake kila mara mpaka vile kuku mawakati ile kuna mawazo moya
On a une pensée qui nous dit
inakonesha sema kama unasema ile unawaza itazala nini. Sasa utasema kila ukwanze kuwaza
et que l'on se retrouve en désaccord avec soi-même et peut-être
na we mwenyewe bila unasema auna nabyo d'accord na bile unasema bantu ababichike.
Fier à la parole de Dieu
Sasa tunapashi kushimamiaka tu paka pa kile Mungu anesha kusema, Tukiyua sema yo ni ndio na amina, na iko hakika paka vile alisema, na itafanika
et amen. Elle est qui l'a prononcée son accomplissement, une chose après l'autre.
Paka vile binapangana.
Dieu a ordonné toutes choses
Tunayua sema Mungu tangia mwanzo alipangaka bintu vyote mzuri.
Rassembler quelques pensées
Leo milipenda ni wekeko ma akili moya fashi moya njuu ya kwenda ku radio kusema.
Et il faut Depuis le début.
Sasa ni tunapashi kuyua sema Mungu alitanguliaka kupanga bintu byote mzuri tangia mwanzo.
En tout, dans chaque graine, le
Kama mukila mbeko kumwanzo Mungu ashikukake muka bujima juu yanze kuzalana, kusema basha kuvuna mala moya, kisha na lufu inakuyako juu akupashikwa tena byakuria, akupashikwa tena bya kuotesha na bya kuvuna.
le champ et on serait mort ensuite. Il n'y aurait plus rien, il n'y aurait plus rien eu pour semer. Mais Dieu a immédiatement déposé
Lakini Mungu ye aliwekaka bujima mbeko mukila mbeko, bujima mukila mbeko mukila muchi, aliweka bya mafaa juu kila mara mwanze kutesha na kuvuna kila mwaka, Kila mwaka.
que l'on puisse semer et chaque année. Ce n'est pas un hasard.
Aina asema binafikaka paka hivi, ni Mungu juu alisemaka wakati yote dunia ikwako baridi, mvula,
Il a prononcé. Été, il y aura des semailles et des récoltes. C'est ici, il n'y aura pas d'autre
kutakuwa kutesha na mavuno. Bita changer, hakuna mtu hata mwana anaweza kubikatala. Mungu jo vile alipanga bintu vyote, na kama unawaza kusema Mungu alihangaika sana mwi mambo yanafikaka mudunia, alibipanga mzuri munamuna byote bianze kufika mwakati yayo mzuri mzuri.
De cette terre,
Na kama kunaenda mwi mikini nekalaka pa dunia, mwi mainchi pa dunia, fashi ingine ni kipwa, fashi ingine ni mvula, fashi ingine ni bushiku, fashi ingine ni yua, mpaka mwile wakati moya moya na fashi yote Mungu alitangulia kupanga bintu byote.
a pourvu à
Kama unaenda mu Afrika
des fruits qu'on n'a jamais, jamais vu, on ne l'a jamais vu.
utaona matunda ila uyaonaka, utaona matunda ila uyaonaka,
Mais c'est suffisant pour que les gens puissent en vivre.
Na ile bantu beko naishi nayo na beko naitumia. Kusema fashi yote pa dunia Mungu alifanya mambo, alipanga kila kintu munamuna ya mzuri sana,
D'une manière tout à fait en tant que créateur.
Sawa muumbaji juu ya bila aliumba.
Nous transposons cela dans le
Kama tunabeba ile tunaiweka mukiroho, tunapashi kuoneshana kusema mkombozi
nous dire que le Rédempteur aussi pourvu aux besoins de
alipangaka eko na bila anisha kutayarishia bala alikombola. Kama huyu muumbaji alipanga mbele bintu mzuri sana na bya mingi sana mwi maumbile tukunaona hapa pa dunia, Sasa mara ngapi huyu alikuwa kutukombola mkombozi aliweza naye kutulunjikia kutuchungia bintu shebala na kombola.
Doit-il avoir tout organisé pour les racheter? Il doit avoir tout prévu, sans effort, et sans que nous ayons
Nikusema alitangulia kupanga bintu biote mzuri, pashoshe kufanya nguvu, pashoshe kuchangia amo kuingilia amo, alileta biote kwa neema.
pas. Il n'y a rien dans la création qui puisse aider,
Hakuna kintu maumbile kile kinaweza kile kintu Mungu aliumba kilisaidia kyo kenyewe, akinako biote biko na ti sheria ya ule aliumba alibiumba.
s'est soumis à la loi de celui qui l'a créé. Nous sommes devenus une nouvelle création en Jésus-Christ, notre Seigneur.
She tunakuya maumbile ya sasa ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Les lois qui s'appliquent à nous sont celles de la nouvelle alliance,
Masheria hii tukunaishi ni ya mwagano jipya ya taifa la likombola na bale anaita kwa jina lake.
appelée par son nom. En tant que son peuple, nous, en ce temps, nous pouvons nous remettre en toute confiance entre ses mains, sachant qu'il fera résoudre.
Sawa taifa yake she mwi wakati tunaweza kujachiria na roho yetu yote mikono yake, tuyuwa sema atamaliza mambo yote mzuri.
Nous pouvons faire descendre la bénédiction de Dieu que par la foi.
Kushusha baraka Mungu ni paka kwa imani na tumaini, hakuna namna ingine ya kuweza kuishusha.
Sinon, rien. Et cela devrait avoir été déposé dans nos cœurs
Na ile imani inafai mbele ikuye muroho yetu, kisha kuona mkono ya Mungu munamuna ya uwezo kabisa, na kisha kuonja mabaraka yake munamuna ya kushangaa.
après avoir vu la main de Dieu d'une manière aussi puissante et avoir vécu cette bénédiction de manière. Cela me rappelle ce qui s'est passé dans l'Ancien Testament.
Hii kunenikumbusha mambo ilipitaka mwagano la kale.
Quelqu'un a sans doute déjà exprimé dans la prière que sur la montagne là-bas, l'expérience est descendue à la Pentecôte et que les gens ont été baptisés d'esprit et de feu.
Kuko muntu mwaliomba hapa maombi sema pa ile kilima siku ya Pentecote bantu balijazwa na Roho Mtakatifu na moto.
Vous savez, quand Moïse était sur la montagne, il avait amené les 70, les anciens avec lui, mais deux étaient restés restants.
Munayua wakati Musa alikuwa pa kilima aliendaka na bale bazee 70, sasa bawili baribakiaka na mule kule baribakia, roho ya Mungu ilibabamba ilibashukia bote, na mbao balianza
Là, l'Esprit de Dieu les a saisis et là, est tombé sur eux. Et ils se sont mis. Et quand Josué a,
kutabiri. Na pale Yoshua,
bien sûr, ma voix n'est plus bonne,
jo vile sauti yangu ina mzuri,
mais vous pouvez le comprendre.
sasa inafai muielewe, mshike.
Lorsque nous annonçons la parole de Dieu, nous le faisons
Wakati tukunasema sauti ya Mungu, tukunaisema, tukunaihubiri na roho yote,
et nous ne nous ménageons pas.
atubembeleshake, atubembeleshe sauti.
Nous parlons comme s'il s'agissait de notre dernière réunion.
Tukunasemaka, tukunahubiri kusema jo mahubiri yetu ya mwisho, jo mkusanyiko ya mwisho, jo atuyoe kama tutakuwa na bahati tena kupatanaka hapa.
Ah oui, de parler avec tout ce qui est en nous,
Atulalamikake tena nguvu sana juu tuku na mampli mamikro,
l'amplification devant nous, il nous suffit de parler dans ces
tukunasema tu muima mikro na ile yote tunafia kusema bantu bote bekunishikia.
Bref, c'est à souligner. Mais il est souvent nécessaire d'insister sur ce qu'on n'a pas de concurrence.
Sasa inakalaka na mafaa kuluria pa ile tulisema
Il n'y a pas de jalousie.
juu hakuna mambo asema kuku bwivu.
Nous nous réjouissons lorsque l'Esprit de Dieu tombe
Tuko na furahi sana pale roho ya Mungu inashukaka na inaweza kutumika kutenda muwezo, ikwe wapi, ikwe ndani ya nani, ile inamwangalia mwenye Mungu.
peut agir, se manifester puissamment. Et c'est son affaire. Nous l'avons entendu ici dans la parole d'introduction.
Tunashikia hapa msauti ya mwanzo sema mkubwa ni wa milele, ye enjoy kujuu.
Grand est l'Éternel. Il est exalté. Psaume 48, verset 2 dit les grand il est exalté dans la ville.
Psaume 48 verset 2 sema beku na musifu mumuji,
Il s'est montré puissant en tant que haut et exalté sur les cieux. C'est pourquoi il faut le louer hautement.
alijonesha sema ni wa uwezo, ni wa ushindi, juu kwa maana inafaa kumusifu. Banasema hapa mumukini ya Mungu wetu, Psaume 48 verset 2, mumukini ya Mungu wetu ni muji ya mfalme mkubwa.
Dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Psaume 48, verset 2. Ce sont des textes qui nous rappellent Dieu a fait autrefois, de manière particulière,
Ni mambo ikunetukumbusha ile Mungu alifanyaka ile wakati pala alishukaka na utukufu yake na alimupaka Musa neno juu ya Israeli na masheria ile baripashi kwanza kufanya byabo kufanya bile baripashi kwanza kufanya.
il est descendu dans toute sa gloire et a donné sa parole à Moïse pour Israël, ainsi que des lois auxquelles il devait se conformer et des instructions auxquelles il devait se conformer. Le ciel s'était abaissé
Mbingu ilishuka
et les gens étaient saisis d'une grande crainte car
na bantu barishikwa na boka ya nguvu, njo barianza kona
qu'un sérieux saint était associé à la proclamation de la parole de Dieu.
sema mtakatifu na mkutangaza sauti ya Mungu, baraza kuitangaza na seri yote.
On n'entendait pas seulement la voix, le feu est visible et quiconque touchait la montagne sans y être autorisé était un
Abakwanza kushikia bule sauti na moto ilianza kuonekana, na ule utarienda tukubamba alipenda saka bambe kukirima kama bakumurusu alianza kufa pale pale.
Avec la proclamation de la parole de Dieu,
Na ile sauti ya Mungu balianza kusema,
Un sérieux a été associé
palikuwa sérieux ya nguvu sana tangia mwanzo.
de Dieu
Mungu akuya kafuashile kunasema
n'est invité, qui
peko nafanyika michezo, kuna kala kuna lamusha imani na kutii kila mara kama Mungu kunasema inekalaka Mungu kunasema na sérieux yote takatifu na bale bote banashikiaka ile Mungu weko neboneshi balianza kumwamini Na balianza kuonja utukufu yake.
à l'obéissance est appelé à faisait l'expérience. Grand est le Seigneur.
Bwana ni mkubwa.
Il est exalté dans la ville de notre Dieu.
Bikuna mutukuza mumuji ya Mungu wetu. Psaume 48 verset 2. Wa milele ni mkubwa, anafashi yote eko pale taifa yake nakusanyika. Na kama mnyari semaka kama bana mionyesha sema eko mjango au eko hapa au eko pale, mushiamini.
Matthieu 24, 26.
Mathayo 24 26. Lakini kama banamionyesha pale bawili au batatu banakusanyika mujina langu, niko katikati yabo, pale munaweza kuiamini.
Là, vous pouvez le
Mathayo 18 verset 20. Ye eko pale, sauti yake iko natimizwa.
Si l'on dit, il est dans le
Kama banamionyesha sema eko mjangwa au eko kule eko pale,
il est obligé de le croire, mais il est là.
kushiku Muntu atamu ashichikile mambo, lakini kama tunasema pale bawili au batatu banapatana mujina lake, Pale tuko na msingi ya maandiko,
Un fondement. Parce que nous avons un fondement.
Na saa vile tuko na msingi ya maandiko, tunaiamini na moyo wetu wote na nafsi yetu yote.
Nous croyons de tout notre cœur, La parole du psaume
Hii sauti ya psaume tulisha kusoma, inaendelea hapa, Psaume 48 verset 3.
S'élève glorieuse l'allégresse de toute la terre.
Ni pale njope kunalamuka
La vraie montagne des dieux, la cité,
kilima ya Mungu, Murima muji ya Mungu mkubwa, njo pale pe kunalamuka furaha ya taifa yote.
grand roi. Des rois, de tous les rois. Et si les
Mungu ni mfalme wa bafalme bote. Hapa banasema yulu ya kilima ya Mungu,
au pluriel,
aina mamiungu basema ba Mungu beku bamingi. Hapana.
Seigneur,
Wakati Bwana
tous ceux qui sont à sa droite et à sa gauche,
kama anakuya na bale bote beku mpembeni yake kushoto na kuume, mpaka vile ilikuwa kama wakati ya Yobo, kila mara ile anekalake kunakuya.
même à l'époque,
Hata wakati ya Musa tukunasoma sema alikuyaka na mamilie ya batakatifu, maelfu na maelfu. Enoki alisemaki mambo mu Agano Jipya,
cela est mentionné dans le Nouveau Testament.
Iko mu Agano Jipya, ni mambo ya Enoki barlori hapo. Ni mishiwe magharibi shiwe ni nani anayua ile fashi bananjika sema anashuka na bamingi sana. Milisoma kunapita mashiku kiloko.
Dans la Bible anglaise,
Sasa mwi Biblia ya Anglais
là je pourrais l'ouvrir tout de suite.
Minaweza kuifungula mara moja.
Maintenant, la parole dans Moïse, dans Judas, je
Minapenda niisome mujidi niene kuandika, mina yofashi niene kuandika, lakini minatafuta mule Musa aliandika,
dans Moïse où la même parole dans Jude,
mule Moïse aliandika mpaka vile banaandika mu Jude.
pourquoi ne pas Vous avez tous votre Bible, n'est-ce pas?
Mwote muna Biblia munaweza kujitafuta.
Nous cherchons,
Tutafute shebote.
Dans tous les cas, il est écrit que le Seigneur,
Banaandika sema Bwana na maelfu maelfu nyene kuandika sema ni bene kuikala kumikulu yake na alianza kumubonesha eone basumburisha.
c'est écrit
Niko na ulizo ingine ile mishi ya jibu Mishikujibu mkastatu ilipita.
plus tout à fait mercredi dernier. Je suis en effet désolé quand on ne répond pas aux choses comme on veut.
Mishikiake bien kama mishijibu vile ilifai kujibu kubintu.
C'est Deutéronome 33, bien sûr.
Ni Deutéronome 33
Verset 1.
Verset ya kwanza, verset 1.
Bénédiction que Moïse prononça sur les
Hii njo baraka Musa muntu wa Mungu alibariki batoto wa Israeli mbele ya kufa. Anasema wa milele alikuya kusinai,
du Sinaï apparut à son peuple
alionekania taifa yake tokea Seiri mutukufu ya nguvu, mwangaza yake iliangaza tokea kilima cha Paran.
dans une splendeur
Alikuya katikati ya makunji takatifu bamingi sana, maelfu na maelfu.
à sa droite
Kuume yake kulikuwa moto ya uwezo.
Tous ses saints dans sa main
Alishunguluka mataifa yote na mapendo.
De sa de ta voix.
Bataifa Batakatifu bote balikuwa bene kuikala Kumpembeni yake, balikuwa bene kuikala kumpembeni yako.
A reçu quelque chose.
na bote barishikia ile ulianza kubonesha, juu kila mtu apokee kile ulianza kubonesha.
Que chacun reçoive quelque en allemand en anglais de ta
Mkiangle banasema sauti yako baipokee, ikuye masauti yako.
ou bien de tes oreilles, avec des dizaines de milliers
Tunaona hapa sema wa milele alishuka na ba mingi sana wakati alianza kujifunula ku taifa Israeli. Kama tunaangalia pake mambo moya mkitabu ya Daniel baniandika paka hivi, na kama tunaorea kumwanzo baniandika paka hivi, asema mule Mungu anasema tufanye mtu kwa picha yetu, tufanye mtu kwa picha yetu, kwa mfano wetu.
l'homme à notre image.
Kumpembeni yake kuku paka bale bekwako bale barikuyako, na tunayo asema Mungu
Tout à fait compréhensible pour
pengine kwa bote bisikiliki sema Mungu eko na batoto pa dunia na eko na batoto kumbingu. Kama tunasoma kitabu cha Job banajia sema batoto ya Mungu balikusanika mbele ya Bwana. Kuku bantu bengine banamfia kushikia mbaya be unawaza sema no ni bibi harusi alikuwa deja mtukufu mbele ya Bwana,
dû être préexistant,
alikuyaka kumbele,
être préexistant.
Alikuyaka kumbele. Hapana, ila aina vile
N'a pas besoin d'être ainsi, car
aina biojo vile biko. Mungu eko na batoto bale aliumba na Mungu eko na batoto bale alizala.
Sinon, pendant
Kama unakumbuka kwa malaika ba Mungu jari baumba.
Quand il parle du Christ,
Sasa kama iko nasema Kristo juu ya Kristo, unasema wewe uko mwana wangu, leo mimi kuzala.
Et si nous regardons ensuite,
Kama sasa tunaangalia bale bote sauti ya Mungu ilisha kubazala, sauti ya kweli, banazarikwa kipya,
et à la vie par l'engendrement de l'esprit,
sema bo banakuyako juu roho ine bazala
il n'est pas nécessaire,
batoto banome na banamuke ba Mungu.
Ce n'est même pas nécessaire.
Aina na hapana hata mambo ya mvuruko hapa.
A toujours
Tunaona sema biko wazi, tunaona sema Mungu anikalaka paka na bale banamujungulukaka tangia mwanzo, sema tangia maumbile kuku mautawalo ekumbingu na fashi yote alianza kwendaka, Alianza kwendaka nabo.
entouré et partout ils ont été là. Anglaise,
Mu version ya anglais banaisema waziwazi mpaka vile banasema alikuwa na maelfu na maelfu batakatifu kumpembeni yake kuku moto
dizaines de milliers de saints. Nous avons déjà dit, le Seigneur la montagne. Et le feu visible.
ya kupepeta.
La fumée
Bwana alishuka mwagano la kale na moto ilianza kuonekana na kulikuya mankunji ya mingi sana, dibi mamilioni bale balikala kumpembeni yake pale alishuka nabo.
Septième depuis Adam, Seigneur viendrait
Na Enoch alikuwaka wa saba kisha Adamu alisemaka sema wa milele atakuya na batakatifu ba mingi sana, na Prophète Daniel alitanguliaka kuisema naye.
Alors, ceux qui ont été
Tunayua tunashikia sema bale bote batatoka mudunia batenda mutukufu bataluriaka tena nabo naye pale Njo baote bateneana.
sera alors comblé.
Sa mishikupende kusema pai mambo njo wakati.
Verset 3b.
Psaume 48 verset 3 sema kilima kya Sion, kilima kya kweli kya Mungu, muji ya Mungu mkubwa. Mungu kunijijulisha kwabo sawa ukingo. Mungu kunijulisha, enijulisha kwetu manamna ya kuachana.
Car nous avons besoin d'un refuge,
Wakati tunahitaji uficho, Ye njo mwa kukimbilia, eko netuchunga, eko netukinga.
forteresse. Et en sécurité,
Ukingo ya bya kweli ni ndani yake. Kama tunahitaji uwezo, ni ye njo ile uwezo yote ile tunahitaji, tukunayo mafaa tukunaipata ndani yake. Abe unasema njo imuji ya Mungu. Psaume 46 verset 2, ku verset 40, Psaume 46 verset 2.
Psaume 46,
Mungu njo kimbilo letu na nguvu yetu, musaada
un secours dans les détresses.
ile aipusake mu wakati ya mateso.
Tremblons pas
Njo kwa maana atutetemeke hata kama dunia inatikizika,
de la mer.
hata kama bilima byote biningia mu mai, hata mai inatenka, hata bilima binapomoka.
Que les montagnes L'éternel des armées est avec le Dieu.
Wa milele Mungu wa majeshi eko na shei, Mungu wa Yakobo ni njo kimbilo letu.
Verset 5.
Kisha verset 5, mutoni iko pale na tule tuma mitoni inazala tunafurahisha muji ya Mungu, pahali patakatifu, makao ya Mungu.
Fleuve est là. Réjouisse très haut.
Mungu katikati yabo.
Dieu la
Aitenke, Mungu kunaikinga
L'aube.
tangia asubuhi.
N'est-ce pas là une parole glorieuse?
Ni sauti ya utukufu njoo tukunasema njoo ya muji ya Mungu ya kilima takatifu.
De la cité Sacré de Dieu est dans la cité de Dieu.
Tuyue kusema Mungu eko mumuji ya Mungu, eko nekala, eko na tawala tokea kilima takatifu, na pale eko peku ukingo
Il habite et trône sur la montagne sainte et que là où il est, il y a sécurité, sécurité et repos.
na mapumziko.
Et nous pouvons nous asseoir à ses pieds, recevoir sa parole et nous laisser bénir chaque fois à nouveau.
Tunaweza kuikala kumikulu yake juu kupokea sauti yake na kupokea baraka kila mara tukunamushikia.
Verset 5. Un fleuve est là, ses ruisseaux réjouissent la cité de Dieu.
Psalm 46 asema mutoni iko pale na ile mai kunafurahisha muji ya Mungu.
Une fois aussi écrit,
Ile mitoni banaisema mutoni moya, kisha banasema tuma mitoni twa mingi.
mais de ce fleuve unique résulte déverse nombreux ruisseaux.
Sema kuku mutoni moya. Sasa ile mutoni moya inazala tuma mitoni tena twa mingi mingi.
Il n'y a qu'un seul esprit, mais il y a plusieurs manifestations de l'unique esprit agit dans
Roho nikalaga ni moya, lakini kazi ya ile roho ikuya kwa chana chana muba mingi mukanisa.
l'Église. Si nous voulions l'appliquer au fleuve qui sort
Kama tunatafuta kuilinganisha na ile mutoni kunatoka ku Golgota, turupashi kusema ni mambo ya mutoni.
nous devrions dire qu'il s'agit d'un fleuve d'où de nombreuses bénédictions se déversent
Mulikuwa unatokea mabaraka ya mingi ya kwa chana chana ikunendea taifa ya Mungu
sur le peuple de Dieu, selon l'esprit, l'âme et le corps, selon les besoins et les nécessités.
mumwili, munafsi na muroho, kufatana na mahitaji na ile mtu kunatafuta.
Le Seigneur a tout
Mungu alitayarisha byote kwa neema.
celui qui s'est lavé dans ce fleuve contemple un jour la face de Dieu.
Kuku mwimbo mwe kunasema ula na nawa mwile mtoni
Un fleuve est là, dit le verset 5 du psaume 40.
eku na sifu presence ya Mungu. Sema Psalm 46 sema mtoni iko pale na ile inazala ile mitoni kiloko kiloko inazala kuna furahisha mji ya Mungu.
Ces ruisseaux réjouissent la cité de Dieu. Ces ruisseaux. Des arbres,
Hata tunasoma mu Apocalypse 22 banasema kuile mpembeni ya ile mtoni kulikuwa michi ya bujima ikunazala kila mwezi ya mwaka.
fleuve, des fruits, où un fruit est montré, il y a du fruit, il y a
Nikusema fashi yote pale bego naitonesha mtoni, bego naitonesha michi, bego naitonesha matunda, bego naitonesha kukomea, bego naitonesha baraka.
de la Si un fleuve est montré ici, dans la cité de Dieu, alors quelque chose prospérer, fleurir.
Kama banaitonesha mtoni hapa mumuji ya Mungu, mumukini ya Mungu, nikusema peko bintu bigile binapashi kwanza kuota ako kukomea na kuzala matunda.
Et la ville de notre Dieu est irrigée, fleuve qui la traverse.
Na hii muji ya Mungu wetu banesha hii mutoni yonjo inesha kujunguluka iko nilobanisha, na hii mutoni hii inaenda kukabulana kabulana mu mitoni kiloko kiloko.
Et ce fleuve se déverse en de nombreux ruisseaux. Ce dont nous avons besoin, cela y est contenu.
Njuu ya yote ile tunahitaji, yote iko mule ndani, na shebote tunaweza sasa nini kuandika Psalm 1 asema baritotesha kumpembeni ya ile mitoni ya mai, na kama njo vile barisha kutuotesha, tutapapa matunda muwakati yayo, muwakati ya matunda, muwakati ile nafai.
Et nous pouvons tous, et c'est même bien écrit dans le psaume, je crois le psaume 1, où il est écrit près des ruisseaux. Et si c'est le cas, nous porterons du fruit en temps voulu, au temps voulu, temps convenable. Donc, pas notre fruit, donc pas notre fruit, mais le fruit du Saint-Esprit qui se déverse
Haina matunda yetu ni tunda ya Roho, ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu ekuna telemuka sawa mai mkanisa, sawa mutoni.
dans et à travers l'Église. En effet, dans Corinthiens, il n'y a qu'un seul esprit, mais il y a plusieurs dons, plusieurs ministères et plusieurs fonctions dans l'Église.
Njo vile tunasoma mkitabu wa Corinthiens asema roho ni moya bule, mazawadi lakini ni mingi ya kuachana, mautumishi ni ya mingi ya kuachana, makazi ni ya mingi mkanisa, lakini ni roho moya yonje kuna tenda, yonje kunafanya bile byote, mutoni moya bule, lakini inakabulana mutuma mitoni kiloko iko natokea kuile mutoni moya, na ile mkanisa Mungu mujima iko naenda kulobanisha na kuleta mboleo mwile bulongo, na inelobanisha njuu mijiji ikule juu ile matunda Mungu iko natapenda aone ndani ya kila mmoja wetu ionekane.
C'est un seul et même esprit qui agit et qui opère tout. Un seul fleuve de nombreux ruisseaux qui se déversent. Ce fleuve dans l'église du Dieu vivant rende le sol fertile, l'humidifie pour que les racines soient nourries et que le fruit que Dieu voit chacun de nous puisse sortir. Dans le prophète Jérémie, au chapitre 18, 20, il est question d'un arbre
Fashi moya mkitabu ya prophète Jérémie chapitre 18 au 20 beko nituonyesha mambo ya muchi ya kukauka.
sec. Et c'est différent d'un arbre planté près d'un cours d'eau.
Inachana na ile muchi banaotesha kumpembeni ya mai.
Il n'a pas besoin de s'inquiéter.
Ile muchi kumpembeni ya mai hangaikake, haifazaikake hata kukivukutu.
Même si il y a un approvisionnement.
Yo iko nakula njuu kumpembeni ya mai.
Il y a un cours d'eau. Le courant fait en sorte que même la chaleur ne peut pas lui nuire, ne peut pas lui nuire.
Ile mai iko nafanya munamuna kivukutu kishimuzuru kishimwangaishi.
Donc, justement, faisant référence à l'eau, il prospère et continue
Ile mai yo iko paka na kumea, iko paka na meremeta, yo iko paka Juu ya nini?
d'exister. Pourquoi?
Juu peku mai.
Sa bénédiction.
Mungu eku pale, na pale Mungu eku peku baraka, roho yake iku pale, bujima yake iku pale, biote bile Mungu ekunaleta biku pale, Mungu ekunaonekana kunijitukuza. Na tunaisha kuisema
Son lieu de manifestation
fwashi ile Mungu anekalaki kunaonekana haina fwashi yoyote, lakini ni paka pale taifa yake inakusanyika mujina lake.
est là C'est là que le sol être C'est là
Ni pale njo bulongo bunapashi kwa na mboleo, ni pale njo banetotesha kumpembeni ya mai, ni pale njo tunapashi kupapa matunda njo utukufu yake.
des cours d'eau.
Ni muji ya Mungu, ni mutoni ya Mungu, ni mitoni ya Mungu, ni taifa ya Mungu.
Est concentré
Byote banebiweka, banebilunjika fwashile Mungu ekunijifunula kwa neema.
par grâce. Non seulement il veut se révéler,
Haina kusema napenda kujifunula, njo vile binafanikaka.
c'est un fait. On ne peut Dieu va d'abord le faire.
Hatuwezi tu kusema Mungu mbele ataifanya, pengine Mungu ataifanya.
Déjà fait.
Hapana, Mungu anaishaka kuifanya na tangia siku ya Pentekote hii mutoni ikuna telemuka papa dunia mkanisa na fwashi yote pale peku bantu banashikia ile Mungu alisha kubatairishiaka, bikunalurishwa, banalurisha sawa mparadiso njuu bakwe mushiriki na munye Mungu,
Des hommes comprennent leur a préparé tout ce qui se passe
baone yote ile iko nafanika mwe muji ya Mungu mzima.
Un fleuve est là.
Mutoni iyo ile kuna telemuka pale, haina mambo tena ya kuita, kuitafuta
Il n'a pas besoin d'être ou d'en être supplié.
au kwanza kuitafuta. Mwagano la kale ilikuwa ni Profeti Ezekiel aliona mutoni ilitoka mwekalu
Il s'est élevé très
inanenepa sana, na sauti inamuonesha sema ingia mwile mai.
Et il y va
Alienda anaingia mai inamufikia mbele mu mikulu mashevi, kisha anaanza kuingia polepole, inamufikia mu magochi, kisha inamufikia mu kivunu, kisha inamuyala na mushingo mote, na anaingia ye wote mwile mai ile.
Est censé être.
Njo vile bila pashikuya.
Et je me demande à quoi
Na nikulejiuliza
que ces ruisseaux
hii mitoni
se déverser.
jua nini haionekani?
Est là.
Mutoni yo ikwako.
Mais maintenant, les ruisseaux déversés dans
Sasa ile mitoni iko natafuta ingie ilete baraka mkwachana mkanisa, kanisa Mungu mshima.
une multitude Et quelque chose devra descendre.
Inafai kukwe kintu kya kushuka kishukie kila muntu, kila mmoja wetu, na kila muntu atavumbula sema ile mutoni anaya nalobana inamubamba.
Il est ici
Banasema pa makao
la demeure du Très-Haut.
Makao ya wajuu kabisa. Ni nani eko makao ya wajuu kabisa? Psaume 46 verset 5.
C'est ce
Tusiseme tu yuluyulu asema njo makao ya Mungu hii hekalu. Mungu ashikalake mkili bantu banafanya na mikono yabo.
Il dit au prophète,
Alioneshaka nabii, alioneshaka banabii asema ni nyumba iko wapi ile mulipenda kuniengea?
A créé toutes ces choses.
Shini mkono yangu juu iliumba hivi bintu vyote.
Il voulait dire si je vous avais
Alianza kutafuta kusema kama mimi natafuta kumionyesha sema muniengee fwasha mikuikala,
je vous l'aurais dit,
ili pashi kumionyesha kama nilikuwa nayo mafandi pashi kumionyesha. Sasa roho ya Mungu na muntu wa Mungu anasema Mungu ashikalake mu hekalu ile mikono ya bantu inafanya.
On entre dans le vif du sujet.
Na hapa njo tunaingia penye pa mambo, mweye njo hekalu ya Mungu mzima. Hapana hapa tuko nakusanikia, pengine tuiseme mzuri, hii fwashi, hii nyumba hii ni hekalu yetu.
Devrions-nous le formuler ainsi? Celui-ci, notre temple. Le temple de Dieu est
Sasa hekalu ya Mungu ni maungu yetu, njo vile Mungu kunaona mambo.
voit les choses. Ceci est
Hii hapa tunaikala njo hekalu yetu, njo hapa tukunakusanikia.
Rassemblé ici.
Sasa bale banakusanika, bale banaingia, njo banakuwa hekalu ya Mungu.
Et nous pouvons partir du principe que
Sasa tunapashi kuona sasema fwashi pale tukunakusanikiaka ni patakatifu.
dire
Inafai ni mioneshi Asema hapana patakatifu tu paka hivi, peku ule eko ni patakasa ni ule alitukusanisha shei batakasiwa ba Mungu.
Il est nous a réunis ici en tant que personne les de Dieu. Notre présence, ce lieu, l'atmosphère,
Kwa vile tuko na kuya hapa ifwashi yote napo panatakaswa kwa presence ya Mungu
par la présence de ce lieu.
paifwashi.
Simplement dire, il y a une montagne sainte
Hatuwezi tu kusema kuko kilima takatifu
ou une chapelle sainte. Il n'y a pas de montagne sainte ni de chapelle sainte.
au kilima takatifu, fashi takatifu.
Le Saint
Hapawezi kuwa patakatifu kama mtakatifu ashishukepo.
et il y avait suffisamment de lieux dans l'Ancien Testament qui étaient sanctifiés
Mwagano la Kale peko mafashi ile balianza kuitaka sema ni mafashi takatifu.
dans la mesure où le Saint avait quitté le lieu,
Ni kama mtakatifu anatoka pa ile fashi, bo banabakia beko na abudu pa ile fashi, banafanya hapo inakuwa sanamu yabo, inabakia sanamu yabo, banaanza kuyabudu.
idolâtrie et c'était saint. Nous devons simplement
Inafaa tuone bintu mzuri mzuri.
temple du Dieu vivant, réunis en tant qu'Église, d'un seul corps.
Shei njo hekalu ya Mungu mzima. Tuko na kusanika sawa kanisa, bamemba ya mwili moya,
Et c'est un seul fleuve qui se déverse, mais qui divisé en de nombreux petits ruisseaux.
na ni mutoni moya njo ile kuna telemuka. Sasa iko nelikabula mutuma mitoni tuloko tuloko, lakini mutoni ikuna na mai mingi sana.
Est une chose très puissante. Et ce sont des ruisseaux qui transportent l'eau, de sorte que le sol entier est irrigué, est irrigué ces différents ruisseaux qui peuvent se déverser là.
Sasa ni tule tuma mitoni tuloko tuloko njo tukunaenda kupeleka mai fashi yote munamuna bulongo bote bulobani na ile mamitoni ile mamitoni kunatelemuka kule.
Nous pouvons dire que la cité de Dieu n'est pas un bâtiment de ce genre, mais plutôt une plantation.
Pengine tuseme muji ya Mungu haina nyumba sawa hivi, ni mashamba tuitakatishe, ni mashamba tu kunaona ku Jerusalem.
Nous le voyons nous-mêmes.
Apocalypse 22 nasema kuku mutoni, kuku na michi kumpembeni, na kuku matunda, kuku bintu bya mingi bile bya kuona, bya kushikia na kushangaa.
Il y a le fleuve, il y a des arbres, il y a des fruits, il y a des choses à entendre et à contempler. Ici, c'est le sanctuaire, la très haut, la du Dieu vivant.
Hapa ni makao ya Mungu, makao pahali patakatifu, muji ya Mungu mshima.
Un fleuve se déverse avec puissance.
Mule mutoni ikunatoka na nguvu sana na uwezo kabisa, na hii mutoni moyo inenda inelikabula kabula nju ibambe kila muntu, nju irishe kila muntu, nju ilubanishe kila muntu, nju bote bakomee bapate maendeleo mu presence ya Mungu.
Et se dit saisir chacun, nourrir chacun, nifier chacun, puisse prospérer dans la présence de verset 6. Dieu au milieu d'eux.
Banasema tena hapa Psalm 46, sasa Mungu katikati yabo aitenke, Mungu kuna ikinga
Elle protège dès l'aube.
tangia asubuhi.
Dieu est au milieu d'elle.
Mungu katikati yabo
C'est la somme de tout cela.
njo mwisho, njo kukata mambo.
Si Dieu n'est pas dans une chose,
Kama Mungu ana mkintu,
on peut nous
Mungu ana mambo, musahabu eyo ile
beau être bonne et belle.
ikinaweza kuwa kizuri sana, lakini kama Mungu anamo mwile mambo ile haina tena mafaa
Dieu n'est pas dans une chose, cela ne vaut même pas nous en occupions.
ya kuangaikia ile mambo ile.
Nous savons que Dieu est là, que Dieu est dans son peuple.
Tunayua sema Mungu ku sauti yake, Mungu ku ndani ya taifa yake,
Et que nous pourrions tous reprendre courage ce soir
na shebut tunaweza kuwa na nguvu na bidii tuyua kusema, tunaweza kuwa na hodari kusema Mungu hapa pa dunia iko na kanisa, haina kuriwazia,
et savoir que Dieu a une église. Et ce n'est pas par présomption, mais au nom de la vérité, que nous pouvons dire que nous faire de cette église qu'il a lui-même racheté sur la croix
lakini mujina la kweli tunaweza kusema na shetuku katikati ya ile kanisa ile miari kombola pa msalaba Golgota, ile alilipia bei ya damu takatifu.
qu'il a payé de son sang et saint, une église dans laquelle
Ni kanisa mule ye moya anesha kuingiamo, tunesha kushikiaka sana yote ile Mungu alikuye ili alipunguzia ndani ya Kristo, na yote ile Kristo alikuye
il s'est déversé. Nous l'avons déjà d'ailleurs entendu tout ce que Dieu était s'est manifesté en Christ. Ce que Christ était doit être manifesté par l'Église.
inapashi kuonekana mkanisa, alipunguzia mkanisa.
Le Dieu s'est déversé et Christ s'est déversé à travers l'Église.
Ndugu Branham alisemaka mwina munasema Mungu alilipunguzia ndani ya kanisa, ndani ya Kristo, na Kristo alilipunguzia ndani ya kanisa.
Christ est en effet le rocher.
Ye njo mwamba ile balipikaka ni yeye,
C'est lui à l'origine de ce fleuve.
ye njo ni hii mutoni kunatoka ni kwake.
C'est de lui que sort ce fleuve. Tout ce qui est d'origine divine nous ramène également à
Bile vyote binatokeaka kwa Mungu binitulurishaka kwa Mungu, bikunetunga na Mungu, bile bikunetukaribisha na Mungu.
nous relie à Dieu. Cela nous rapproche de Dieu. Quoi que ce soit. Si c'est d'origine divine,
Ikwe ni nini? Kama inatokea kwa Mungu, ni Mungu njo aliileta.
cela nous rapproche de Dieu.
Ile itakulurisha, itetulurisha kwa Mungu, itetuunga naye, itetulurisha kwake.
Cela nous ramène à lui. Il n'y a rien
Hakuna kintu kya kutokea kwa Mungu kya kikupeleke mbali naye, akinako kamwe achikalakeko.
Éloigne Peu importe ce que c'est.
Ikwe ni nini inatokea kwake, itakuludisha paka kwake. Sasa impendeze Mungu atunenepeshe sauti hii,
Nous rendre cette parole mettre chaque pensée
atupe kila wazo,
le cœur.
Atupe
Je vous le dis, nous n'avons pas besoin de demander.
Anenepeshe mawazo maroho. Na mimi nimeonyesha hatuhitaji tuombe pa hii juu ya hii mutoni.
Le fleuve se déverse.
Hii mutoni iko kwako, mambo ni hali yetu ile tukunakuwa nayo, mpaka vile balituonesha maombi, mawazo yetu, akili yetu tuipange kufuatana na mawazo ya Mungu, juu hii mutoni ipate kutubamba, juu hii mutoni ipate kutulobanisha, ilobanishe kanisa yote mzima. She bote tushikwe na tuivumbula kusema kumbi Mungu yuko katikati ya taifa yake. Pake vibanandika pa Psaume 46 verset 5.
Un fleuve est là.
Mutoni iko pale, na ile mitoni kiloko kiloko yo njo kunafurahisha muji ya Mungu.
Réjouisse Un fleuve qui est la demeure du Très-Haut?
Sema Makao ya Mungu, Fashi takatifu ya Mungu.
Qui est son sanctuaire?
Ni nani enjo makao ya Mungu? Ni nani enjo hekalu ya Mungu, makao ya Mungu?
De son sacrifice.
Banaandika mkitabu ya Hebreo asema kupitia sadaka,
Une fois pour toutes, ceux
kupitia sadaka ya mwili yake anatakasa mara moja kwa lote bale bote banamwamini na anesha kubafikisha kukamilifu.
Un sanctuaire ici-bas.
Hebreo 8:14 anesha kufanya makao fasha kuikaria hapa pa dunia ni kanisa yake, na banasema Mungu yuko katikati yabo, na kama Mungu yuko katikati yetu
Au milieu d'elle. Nous ne chancellerons pas.
hatutakwala, hatutatenka, tutafurahi jua yote ile alifanya kwa neema na ekunaendelea kufanya kwa neema.
Ce qu'il a fait, continue de faire. Il ne nous reste plus qu'à louer,
Tutaanza tu ni kushifu, kushangilia jina la Bwana, na niko sure na hakikishwa sema Mungu atatusaidie tuvumbule manjia yake ili kunetupitisha hapa sasa, na tuelewe kusema byote alibitayarishaka.
à exalter le nom du Seigneur. Sûr, D'affronter le quotidien avec tous ces
Mambo angari kama unaangalia hii mambo ya kila siku, mangaiko ya maisha ya kila siku itakupoteza tu bure.
T'a dit quelque chose,
Pengine na akili mwe na kukuia eske dada alikuonesha mambo alikujibu mbaya, au dada ile alifanyaka aina mzuri, ile dada fulani alikusemaka aina mzuri. Hakuna mtu hata mmoja kunasema byote biku mzuri bila alifanya ni vizuri, hapana. Lakini kubakilia paka pa ile mambo ya vile kubakia kuna waza kuanza kupituluka haitakusaidia, hautaendelea musafari mbali na ile itaanza kukugêner, itakuwa kikwazo, hiyo ndio itakushindwisha. Na mimi napenda nimioneshe,
pas de mal à l'autre intentionnellement.
Hakuna wala anakosiaka muntu aseme kunafanishiamu, na kama muntu anawazia sema yeye njo kuna raison, mwacha afanye vile anawazia.
Dans son
Siku moya atashikiaka kama bya kweli bila ranzi kusema njoo vile wapana.
Si nous nous réunissons ici,
Kama tukunakuwa kupatana hapa, kumbi ni ya mafaa sana
nécessaire, libérions nos cœurs
tu maroho yetu tuitoshe mwi masumbuku, mwima mambo yote na mazamiri yetu, bile bintu binaweza kutushindwisha, bikwe barrière katikati yetu na Mungu, ituposishe baraka ya Mungu.
et qui empêche rien que nous nous réunissions
Aina na mafaa kwa kukusanika tukunakuwa kunungulukiana, tukuna kununguniana, haitusaidia kwa kintu.
ici en soupirant,
Pale roho ya Mungu déjà inafadhaika, roho ya Mungu inahuzunika, na baraka haitetupata, haitetukuia.
Nous sommes tous arrivés à
Mina tena mumionyesha sema tunafika mkipimo moya mwakati mule tunaweza kusema
où nous pourrons être dit que cela peut nous être dit donc
mule tushikie kusema mambo yote ni mzuri, mambo yote itendeka, na tumwamini, tumtumaini Bwana njo asaidie kila mtu kwa neema yake.
au Seigneur Je ne sais pas si vous voyez ce que je
Mishiwe kama Mungu naelewa ile mimi napenda kumionyesha.
faire ou de
Ni mwepesi sana
faire ou de se faire dire
kusema Au kusemana sema dada alisema au ule frère alisema au alitafuta kusema hivi. Akukwe ule alipenda kufanyana bubaya, pengine njo vile bilionekana, lakini aina sema alibipenda.
Que l'un entend ceci, l'autre
Pengine huyu anashikia hivi, ule mwingine anashikia bile. Sasa unashimamia paka pa ile, unaanza kuitenkesha, kuinenepesha, kuizungulusha.
le remue,
Utaona sa batoto vile banaungaka bulongo banafia kufanya kibulundu kinene sana, kisha kumwisho kinakuwa kinene sana, kinaleta mambo ila ina na mafaa. Muntu wote ule kumudunia umu.
dans la vie terrestre. Que je voudrais demander à tous les frères
Mimi napenda niombe kubanduku bote bale banatumikaka kaji, bale banaendaka mukaji, aikalake teketeke kwenda mukaji, shinjo vile kwenda tu mukaji aina teketeke. Kama bote banaanza pa kufanya makelele juu fulani alisema hivi, ni mambo gani ilipashi kufika? Bote balipashi kumbi kwacha kaji na balipashi kufanya makelele na mtu ayo shefu iko wapi, abifanikake vile kama pa dunia
d'une manière ou d'une autre.
njo vile binafanikaka. Inafai unaichikia ile mamambo makelele yote ya mukaji, au tabakia tu kunyumba sasa leo mishitenda na mwenye mukaji njo muko makelele muko mamambo mishitenda, utenda paka juu na wewe unaisha kukoseanaka tangia zamani, au yu pengine wao yue au kuvumbulaki asema na wewe ulifanyanaka bubaya. Maumivu ile shetu tunakoseanaka tuyonake juu uneriona kusema we kwako binendeka mele sasa unaisha kukoseana. Sasa kama inakuwa turi yako sasa, pale unapasha kumbi kumuuliza Mungu asema Bwana unisaidie na mimi nivumilie hivi bintu yote unanifanya nishache binenepe tu muro yangu.
Rien laisser
Kuku isauti mu Jacques 5 verset 9 asema mushinungunikiane shikwe baku jiplaindre plaindre kudidiana didiana kunungunikiana juu mwamzeko pa mulango haifai bikwe vile. She tunapashi kwa taifa ya Mungu mule mutoni ya Mungu iko na telemuka inakabulana mtuma mitoni kiloko kiloko fashi yote tunalobana juu pale Bwana iko
manifester effective
juu aoneshe uwezo yake
d'une manière tout à fait puissante.
utukufu yake munamuna ya uwezo kabisa.
Je suis maintenant première ligne et que
Munayua sema hapa menjoni kuataka bantu beko nisema sema bya kusema sema zaidi bya kunisema sema beko nisema mapendo njuu ya Mungu, juu ya neno lake, juu ya taifa yake inanenepa ndani yangu na mupana kabisa.
dessus partout Nous rapproche Seigneur
Biote biko netulurisha, biko netukaribisha paka na Bwana, biko netusaidie tulikatale shemenyewe
moyen le plus difficile.
Na njoo kya nguvu kulikatala tu.
Renoncer. Cela commence parfois déjà au sein de la famille.
Inaanzaka deja mu famille.
Comment cela devait se passer?
Barinyulisa mu mariage binaizikwa je jo wakati ya nguvu
Le montrer à tous les gens.
Ni maisha njo mafundisho ile munaishi mubukweli, njo maisha bataona kama bya kweli bukweli ni buku buzuri au hapana.
Poser la question.
Sasa inafai pa kwanza kujiuliza mbele ni nini unatafuta.
S'il s'agit de la volonté de Dieu,
Kama ni mambo wasema ni mapenzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu, kusema kumbi sauti ya Mungu juu itatangulia itakuwa mbele ya vyote.
Dans ce cas, l'homme ne peut pas dire Dieu a quelque chose à dire.
Pale hakuna muntu atasema mi njo niko na cha kusema. Kama bibi naye anaweza kumwisha sema tulizana.
Encore plus à dire que
Kama munyumba paka wewe paka na bya kusema kupita mwingine.
quand il s'agit d'une réunion que Dieu
Kama ni mkusanyiko, kama ni mambo ya Mungu, muntu ashwezi kusema leo ni mjuma shitenda leo kanisa.
dire, alors aujourd'hui, Aller au service divin.
Pale bibi ya atenda astalofu na Bwana juu banisha kuandika sema mshilofu kwa makutano yenu vile bengine beko na lofu. Inafai kuyua ni nani tukunaheshimia. Kama ni mambo ya Mungu, ni Mungu je kuna décider, ni Mungu je kuheshimia, na bwana na bibi bote beheshimie bila Mungu anasema. Kama ni bya pa dunia, bwana kumbi amoneshe bibi yake bila anapenda, ni kama ni mambo ya kumpishi, kumbi bibi ya décider kama ni mambo ya kumpishi.
C'est mieux que Laissez donc Dieu donner l'intelligence
Kumbi Mungu alitupa akili juu tutumie ile akili tuipange mzuri pa kila mafashi na
dispersions pas, que nous laissions tout simplement les choses s'organiser.
tuache Bintu bipangane kila kintu pafashabyo juu baraka ya Mungu ikuye na she madomeni yote na Mungu atukubali sawa makao yake.
La bénédiction de Dieu puisse comme un sanctuaire C'est de cela qu'il s'agit maintenant.
Banduku na badada, njo mambo ya hapa sasa. Hatuwezi kubeba byote kusema wo hivi tuko na kanisa binene ya Mungu anitupa kanisa, walishuka pale na utukufu yake.
Beau bâtiment.
Bile byote ni mzuri, byote bile ni bya kweli, me abite tusaidia kitu. Munaya njua nini?
Je pourrais vous prendre comme
Minaweza kumebeba Luc 2 tulifunda hapa, bale bachunga nkondolo mashamba balishikia ujumbe, baliona mwangaza, lakini Yesu Kristo ashikwe mwile mwangaza, ashikwe mwile ujumbe.
Luc 2, nous l'avons Christ n'était pas dans la lumière. Il était là-bas.
Ye alikuwa kule na
De leur cœur n'a été assouvi lorsqu'ils sont allés là où
kiu kya roho yabo kili bariturizana ni mpaka pale balimwona Yesu, mpaka pale balienda kule kushikia ujumbe. Ni mzuri kuona mwangaza mwi wakati yetu ni mzuri, lakini byote bibirifika ni nju upate njia ikupeleke kwa Yesu. Na mimi nimioneshi saa inafika mule hatuwezi kushimama kama hatuyafika kule yeko, tupatane naye kila mtu, mpaka vile bachunga nkondolo, mpaka vile Simeo balikuwa bashuda balimpata,
laisse ton serviteur partir en paix.
mpaka vile Simeo alisema utacha acha mtumishi wako ende musalama. Alikuwa na malako, Roho Mtakatifu alikuwa yulu yake, alianza kushuhudia bilikuwa mzuri, lakini ilifaa isaa ifike amuone na macho yake na alimbeba mikono ile balimulakaka.
Tiendrait dans ses mains plus longtemps.
Bachunga nkondolo baliweza kusema tunashikia ujumbe ya utukufu, tunaona mwangaza munene inatokea kumbingu inatuangazie. Byote bile bilikuwa bien na bilikuwa mzuri, lakini byote bile bilianza ni kubwashontea kule Bwana eko
Et merveilleux. Tout cela fait référence Et il n'était pas satisfait de tout cela.
na bile abakushimamia paka pa bile balienda balifanya bile balibonesha kufanya na balienda kumwona na balirudia sasa na furaha. Tuko na furaha njoo ya ujumbe, tuko na furaha njoo ya mwangaza. Sasa ulizo ni hii sasa, Bwana Yesu yeko wapi?
L'avons-nous trouvé?
Eske munamupata?
L'avons-nous rencontré?
Eske tunamupata? Tunapatana naye? Tunafika pale eko, tunaenda pale, anaweza kujifunula kwa kila mtu, anaweza kujifunula kwetu.
Avec Paul, c'était sur le champ.
Kwa Paulo Ilikuwa ni pale mamunjia, aliona mwangaza, alishikia sauti, aliuliza huku nani Bwana?
La lumière, il a entendu
Ashikuulize mwangaza, alimuuliza ule alikuwa mwangaza, huku nani?
Es-tu Seigneur?
Huku nani Bwana? Na sauti ilimwonyesha sasa ni ku Yesu. Njo kile kinapashi kutufikia.
C'est bien d'avoir entendu le message.
Ni mzuri kushikia ujumbe, ni mzuri kuona mwangaza.
C'est bien d'avoir vu la lumière. Mais maintenant, la question.
Sasa ulizo ni hii, Bwana huku nani? Na jibu ni hii, ni ku Yesu.
Nous l'avons trouvé.
Wakati tunamupata
Nous avons eu une rencontre personnelle avec lui.
na tunapatana naye kila muntu palwaki, ni kusema pale
Notre vanité, tout
maisha yetu yote, byote bile biko ndani yetu, byote bya bule binapotea, binazambalala, bya ovyo byote binakufwa, tunakuwa maumbile mapya ndani ya Yesu Kristo, na tunaendelea sasa njia yetu, safari yetu mufuraha, mukumpikia huyu Mungu mzima aksanti vila netupa mwangaza mpaka na pale tutafika kule tunamwona Bwana Yesu vile maandiko takatifu inaisha kututondolea ye.
nous voyons À tous et
Njo kutaka kwetu shebote na maombi yetu shebote. Mungu yemoye afurahishe muji ya Mungu kwa presence yake, airishe na mabaraka sawa mtoni na mitoni kiloko ipasuke na tupate salama kumikulu ya Bwana na mapumziko, tumuonje na tumuishi mwi wakati tena.
abreuvé de Père, nous venons ensemble devant ta sainte
Tushimame na tuombe pamoja. Baba aliye juu, tunakuya pamoja mbele za uso wako takatifu.
Est si glorieuse.
Sauti yako ni ya utukufu, mawazo ile kwamo
Qu'elle compte si profonde
ni ya upana. Tutasema nini?
Érigé sur la terre un lieu
Hapa pa dunia uri kuna fwashi uliweka
n'a pas été construit par des mains
ile aina bantu baliyenga hekalu takatifu, nyumba ya Mungu unaiyenga na maibwe ile kuna bujima wenjo ile ribwe ya mukona Na ulituweka kwa ile majengo,
Cette demeure de Dieu, sur le fondement
ile majengo ya Mungu ile unayenga pa musingi takatifu ya bamitume na banabii. Mungu mwaminifu, wewe mwenyewe
se manifeste
unapenda kufanya utukufu yako ionekane tena malengine na mitoni ionekane tena malengine.
une fois. Que toute cette soit ranimée,
Oh Mungu, kukauka jangwa yote ilobane, mayani ishanguke kumichi, matunda ishifubale, lakini yote ipate kunenepa na ipate kuivya.
Tu veux purifier nos cœurs.
Oh Bwana, unapenda kusafisha maroho yetu na mawazo yote ile haiwezi kushimama mbele yako.
Lève de moi
Tosha ndani yangu na ndani ya kila roho, ndani ya kila mtu, byote bile biko kikwazo kukazi ya roho yako.
de ton esprit, sang précieux,
Damu yako takatifu ya bei itusafishe, itutakase, njoo tupate kuingia mu presence yako, njo kusumburisha.
parler.
Mungu mwaminifu, tunakupikia aksanti juu ya hii neno lako takatifu ya bei, na tunakuomba ufanye kwa mnamuna ma uwezo ya roho yako takatifu ikuwe yule yetu shebote munamuna ya uwezo kabisa, tupate kuishikia mutoni ya Mungu mzima kutulobanisha na ikabulane mamitoni kiloko kiloko,
Et sainte parole. Ressentir. Que se divise en plus remplit tel ou tel cœur,
ya ingia yaja kila roho munamuna iyale kabisa.
le faire déborder.
Haleluya! We mwenyewe Bwana ulisema mai ile mitemipa itakuwa ndani yenu chemchem ile itabubujika mbujima ya milele.
En vous, source jaillira. Tu as parlé de l'esprit
Na pale ulisema ni njuu ya ile roho ilipashikuya ni yulu ya bale bote batakuamini. O Mokozi, tosha yote. Mungu mwaminifu, tosha maroho yote mgumu, tosha kushikia kote kubaya, tosha vikwazo vyote, na utufanye neema tukushifu kwa imani, kwa ile roho tunakwekea, kwa ile imani uneka ndani yetu.
faire obstacle rendre gloire, confiance en nous.
Haleluya! Kujina lako la utukufu tukunongolea
Avec impatience les jours à venir. Que
na tai mashiku itakuya upate tena kutubariki na utele ya neema yako.
ta grâce soit ton nom.
Jina lako lisifiwe la utukufu.
Alléluia.
Haleluya,
Alléluia.
haleluya,
Amen.
Amen.